Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumweleza mwanadamu alivyo, anaieleza thamani ya ardhi. Ardhini kuna nini hapa duniani? Allah anauliza swali lingine tena, alam naj'alil ardha kifata, mimi si ndio nimeiumba ardhi kuwa ni sehemu ya mkusanyiko wa kila kitu? Kaftun mahalu ijtimai ashya, ni pale ambapo panakusanyika vitu, ni kitu kizuri, kitu kibaya. Alam naj'alil ardha kifata tajammu, yani ardhi imewekwa pahala kwamba ni sehemu ya kuhifadhi kila kitu. Alam naj'alil ardha kifata. Qurtubi akasema ay dhamma tadummu al-ahyaa ala dhuhuriha wal amwata fi batniha, ardhi ndiyo inayomkusanya, ardhi ndiyo imekusanya watu hai, sisi ambao bado tupo hai, tupo juu ya mgongo wa ardhi, tumehifadhiwa na nini? Na ardhi. Na watu waliokufa wenzetu ambao tayari wametangulia akhera, ni Waislamu si Waislamu, wapo ndani ya tumbo la ardhi. Sasa aya hii inatufundisha nini? Qurtubi anasema wa hadha, aya hii yadullu ala wujubi muwarati almayit wa dafni. Aya hii inatufundisha wajibu wa kuwazika, yani kuwastiri maiti na kuwazika. Wa dafnu sha'rihi wa sairu ma yazilu anhu, na kufunika nywele za mtu aliyekufa na kila kinachotoka. Maana yake ni kwamba Waislamu tunafundishwa kuzika maiti, hata kama itakuwa mtu amekata nywele, amekata kucha, ni vizuri azizike. Qusu adhafirakum, kateni kucha zenu za miguu na mikono. Wadfanu qulamatikum, na mzike kucha zenu na nywele zenu za sehemu za siri. Kuna watu kazi yao kutafuta nywele, ni biashara hiyo. Ndio maana tumefundishwa unapokata kucha, kata kucha pahala umetulia, vile vipande vya kucha jitahidi uende ukavizike, ikiwa hapana budi vitupe chooni. Kuna wengine ni mafundi, ukiweka pahala unakuta watu wanachukua wanakwenda kufanyia nini, utaalamu wa IT. Kucha hizo, hasa nywele za kwapani, sawa, nywele za kwapani na nywele za kwenye sehemu ya machimbo, wataalamu wanazipenda sana hizo. Wataalamu wa IT kutoka Afrika wanazipenda sana hizo nywele, wakizipata biashara. Sasa tumefundishwa.